Mpenzi mtazamaji, leo tena ni siku njema kwangu na kwako. Mungu ametupatia upendeleo wa kuwa hai siku ya leo, na kwa sababu siku ya leo ni mpya, hujawahi kuiona, sijawahi kuiona. Leo nina habari njema. Nimebarikiwa kuwa na afya, nimebarikiwa kwa kila kitu, lakini kuna kitu kikubwa ambacho nataka tukumbushane katika hii dunia, tukiwa safarini, tukiwa tunajiandaa kwenda makao ya milele, tukiwa tunajiandaa kwenda kwenye makao yale ya raha. Tumefika sehemu tumesahau nani ni mhusika wa mambo yote, tukiwa hapa duniani, tukiwa tunaendelea na safari. Tunapobarikiwa sana au tunapofanikiwa sana, tunajisahau sana, tunajisahau, tunaona ndio kila kitu. Lakini nilikuwa nataka nikukumbushe mpenzi msikilizaji, kuna watu walifanikiwa na kuna mtu mmoja mpumbavu fulani alifanikiwa kila kipindi cha zamani. Ukisoma kwenye Luka 12:16, tukisoma hiyo, mpumbavu mmoja alifanikiwa. Badala ya kumshukuru Mungu, badala ya kutafakari kuwa Mungu na wema wa Mungu uliompelekea kufanikiwa huko, kaanza kujigamba, nina mali, nina majumba, nataka nitengeze magala na roho yangu nifurahi ile, nifanye hivi na kile. Umeona? Lakini nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, jibu la Mwenyezi Mungu alisema moja tu, wewe mpumbavu wewe, jioni ya leo taka roho yangu. Tunajikumbusha mpenzi mtazamaji, na sisi tulioko duniani leo tumekuwa na mtazamo sio. Tunapofanikiwa tunafikiri ndio mwisho wa changamoto, ndio mwisho wa maisha yetu, ndio hatimiliki ya maisha yetu. Bado tuna safari. Tusitoe matamko makubwa, mimi nina kila kitu, mimi utanifanya nini, natumia vitu vyangu, nafanya hiki na hiki, hivi na vile. Yupo Mungu. Alichokifanya kipindi kile anaweza akakifanya leo. Lakini habari njema ni kwamba maadamu uko hai, nafasi bado ipo. Na kama umebarikiwa sana, una vitu vingi sana, bariki wenzako, wape tabasamu wenzako, share na wenzako. Wema unaoutenda utajuta, hutaupoteza, kwa sababu ipo siku isiyokuwa na jina Mungu atakwambia mwenyewe, nilikuwa na njaa ulinilisha, nilikuwa uchi ulinivisha. Ndipo utakaposhangaa, lini Bwana ulikuja? Atakapokuambia ulivyonitendea yule, ulinitendea mimi. Kwa hiyo taratibu na misingi ya kuishi duniani, Mungu ametupa maelekezo. Unabarikiwa na Mungu, unabariki watoto walioumbwa na Mungu. Tukifanya hivyo, tutakula mema ya nchi. Wewe mpenzi mtazamaji, siku ya leo tena tuzungumzie mibaraka tunayobarikiwa, tuwe wanyenyekevu, tujifunze kupitia maandiko matakatifu, tujifunze kupitia watu waliofanikiwa, vile walivyovifanya vitu vya maana na vile vitu vya msingi. Kama ndivyo tutaendelea kujifunza kila siku kuitwapo leo, kwa sababu wokovu ni mchakato. Hatutapotea, tutavuna kwa wakati, tutapongezana, tutatiana moyo, tutashikana mikono. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kunifuatilia, na Mungu awabariki sana.